Ndugu zangu Waislamu, katika maudhui ya tauba wanachuoni wanasema Allah Subhanahu wa Ta'ala amezungumza na sisi kwa lugha ya kutubembeleza sana, sio kwa lugha ya ukali, kwa lugha ya kutubembeleza sana, ili tuweze kutambua kwamba Mwenyezi Mungu yupo na anasamehe. Mwenyezi Mungu hafurahii kutuadhibu hata siku moja. Ni hamu yake na ni pupa yake kuona kwamba tunaongoka na tunaipata pepo yake. Allah anatupenda na anafurahi anapotuona tunarudi kwake kwa kutubia na kukiri makosa yetu. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, Qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema ewe Muhammad kuambia waja wangu ambao wamepituka mipaka katika kufanya madhambi. Na aya hii iliteremka, ndugu zangu Waislamu, baada ya mtu mmoja kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumnong'oneza na akamwambia, ya Rasulullah, mimi nimefanya madhambi ambayo sidhani kama kuna mwanadamu yeyote mwingine ameyafanya, na madhambi niliyofanya lau kama nitakuhadithia sidhani kama Mwenyezi Mungu anaweza kuyasamehe madhambi hayo niliyoyafanya. Ni madhambi mazito, nashindwa hata kuyazungumza, napata ugumu wa kukufuata, kwa sababu kila nikiyakumbuka yale madhambi nahisi kwamba mimi siwezi kusamehewa. Kwa ni jambo zito kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hataki kujua madhambi aliyofanya, lakini mtu anazungumzia ukubwa wa madhambi yake. Kabla yule mtu akajaondoka, Allah subhanahu wa ta'ala anamtuma Jibril na aya hii, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, sema wewe Muhammad kuambia enyi waja wangu ambao mmepetuka mipaka katika nafsi zao kwa kufanya maasi, la taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Innahu huwal ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa huruma. Kwa ndugu zangu, aya hizi zinatubembeleza kama Waislamu kurudi kwa Mwenyezi Mungu, kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala katika makosa mbalimbali tuliyoyafanya. Kwa Mwenyezi Mungu hakuna kosa kubwa. Muda wa kudumu unarudi kwake, unakiri na unatambua kosa ulilofanya. Baki na siri ya kosa lako, usimwambie mtu yeyote zaidi ya kumwambia nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu, mimi nimefanya 1, 2, 3, najua kosa makubwa, lakini nakimbilia kwako kuomba msamaha. Ndugu zangu Waislamu, katika hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, Mwenyezi Mungu amesema, ya ibnu Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka ma da'autani wa rajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Muda wa kudumu unanitarajia mimi na unaomba msamaha kutoka kwangu, sintojali ulichokifanya, nitakusamehe bila kujali, nitakusamehe bila kujali. Ya ibn Adam, lau balaghat dhunubuka ananu sama, lau dhambi zako zingekuwa ni nyingi mpaka zikafika mbinguni, yani kwa wingi wa dhambi, thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha, ghafartu lak, nitakusamehe. Ya ibn Adam, ewe mtoto wa Adam, innaka lau ataitani biqurabil ardi khataya, kama utakuja na mfano wa ardhi umejaa madhambi yako tu, thumma laqitani, kisha ukakutana na mimi, la tushrik bi shay'an, hunishirikishi na kitu chochote, la ataituka biqurabiha maghfira, mimi ningeleta mfano wa madhambi ulioleta mfano wake msamaha, yani ningekusamehe zaidi ya madhambi uliokuja nayo. Ukutane na mimi tu, hunishirikishi na kitu chochote. Hizi ndio rehma na huu ndio msamaha na hii ndio sulhu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anainyoosha kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine Qudsi, man taqarraba minni shibran, mtu atakayenisogelea mimi futi moja, nchi moja, yani ananijia mimi, ananielekea mimi Mwenyezi Mungu, taqarrabtu minhu dhira'an, mimi nitamwelekea zaidi ya hiyo futi moja. Yaani anakuja futi moja, mimi nakuja futi mbili kwake. Yeye tu aonyeshe nia ya kuja kwangu. Waman taqarraba minni dhira'an taqarrabtu minhu ba'an, atakayekuja kwa hiyo zaidi ya futi moja, mimi nitamwijia zaidi ya hatua 10. Waman atani yamshi, atakayekuja kwangu huku anatembea, ataituhu harwala, mimi nitakuwa namkimbilia namwendea. Anayezungumza ni Mwenyezi Mungu, anakimbilia anakuja kwako. Wewe unatembea, yeye anakukimbilia kuwahi. Subhanallah. Hii ndio huruma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Waman laqiyani biqurabi al-ardi khati'a la yushriku bi shay'an laqaituhu bimithliha maghfira, na atakayekuja na dhambi mfano wa ardhi lakini hanishirikishi, mimi nitakuja na mfano wake wa misamaha wa kumsamehe madhambi aliyoyafanya. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na kusamehewa madhambi yote alielewa umuhimu wa kuwa narudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kila mara. Na ndio maana katika siku moja alikuwa analeta istighfar zaidi ya mara 100. Haina maana kwa alikuwa anafanya makosa 100 kwa siku, lakini alikuwa akileta istighfar zaidi ya mara 100 kwa sababu ya kuelewa kwamba huenda akawa kuna sehemu amekosea na kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe madhambi yake. Ndugu zangu Waislamu, tauba ya kweli, mtu akitubu tauba ya kweli, madhambi yake yote aliyoyafanya yanageuzwa na kuwa mema. Angalia ofa ambayo Mwenyezi Mungu anaitoa na saa nyingine sisi hatuielewi. Toba ya kweli, umefanya madhambi wewe miaka 10, lakini ukaja ukatubu tauba ya kweli kwa madhambi uliyofanya yote uliyoyafanya, kama ni zinaa inageuzwa swala, kama ni riba inageuzwa swaumu, kama ni sijui ni jambo gani linageuzwa ibada, inageuzwa na kuwa ibada kwa tauba ya kweli. Hii ni ofa ndugu zangu Waislamu ambayo inabidi tuihangaikie, tuipiganie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Al-Furqan, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, waumini wa kweli ni wale ambao hawamuombi na kumwabudu asiyekuwa Mwenyezi Mungu mwingine, yani hawamshirikishi Mwenyezi Mungu. Wala yaqtuluna nafs, wala hawaui nafsi allati harrama Allahu illa bilhaq, ambaye Mwenyezi Mungu ameharamisha isipokuwa kwa haki. Wala yaznun, wala hawazini. Yametajwa madhambi makubwa matatu ambaye Muislamu hayafanyi: shirki, kuua nafsi na kuzini. Waman yaf'al dhalika, lakini katika Waislamu atakayefanya madhambi hayo makubwa matatu, yalqa athama, atakaa katika moto wa Jahannam milele. Yudha'af lahu al'adhab yawm al-qiyama, ataongezewa adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, na atakaa katika moto wa Jahannam hali ya kuwa ni dhalili, atakayefanya makosa hayo matatu. Inayofuata sasa, sikilizeni vizuri. Illa man taba, isipokuwa atakayetubia na hayo makosa matatu, wa amana, na akamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amila amalan salihan, na akajipinda kufanya mambo mazuri, mambo mema, kufanya sadakati, mambo ya kheri, ibada mbalimbali, sawa, ameleta msamaha na akafanya mambo haya, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, watu hao Mwenyezi Mungu atabadilisha madhambi yao walioyafanya ya shirki, ya zina, ya kuua, atayabadilisha yatakuwa ni mambo mema aliyofanya. Kwa sababu gani? Wametubu, akaamini na wakafanya mambo mazuri. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na hakika Mwenyezi Mungu ni mwingi wa maghfira na mwingi wa kurehemu. Ndugu zangu Waislamu, wanachuoni wameweka sharti za tauba ziko 4. Sharti ya kwanza ni mtu kuacha dhambi aliyokuwa anaifanya, ajutie ile dhambi aliyokuwa anaifanya na akaweka azma ya kuiacha kuifanya. Hii sharti la kwanza. Akiteleza kwa bahati mbaya akaifanya tena, atubu tena. Akiteleza kwa bahati mbaya, lakini ni kuweka azma ya kuacha dhambi ile kuifanya. Kujutia na kukosa raha kila anapokumbuka kuhusu ile dhambi, kwamba anakosa raha akikumbuka dhambi alizozifanya aliyoifanya, inamnyima raha. Hii ni sharti ya tauba. Lakini vile vile kuweka nia ya kutorudia tena kuifanya ile dhambi katika siku zinazokuja. Kaweka mkataba baina yake na Mwenyezi Mungu, ya Allah, mimi tena sintorudia tena, nimeshatubu kwako. Aweke nia hiyo. Lakini sharti la nne ni kwa wale ambao wamefanya madhambi ya kuwadhulumu watu, ni mpaka warejeshe haki za watu kwa wenyewe. Kimdhulumu mtu, Mwenyezi Mungu hakusamehi mpaka aliyedhulumiwa akusamehe, ndio na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ndiyo atakusamehe. Ndugu zangu Waislamu, namna bora ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao umebakiwa masiku machache kutufikia ni kufanya sulhu na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kutengeneza madaraja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kufungua ukurasa mpya na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kuanza kufanya mageuzi katika tabia zetu ili Ramadhani inapoingia itukutwe nyoyo zetu zimekuwa ziko safi na tupokee Ramadhani na tuweze kuvuna faida zinazopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.